Haya bwana, nimekuelewa, nimekuelewa. Yaani mimi mwenyewe nakwambia nashangaa. Jana tumefika nakwambia naona nyumba nzuri inang'aa, nikasema ehe, hapa sasa ndo mjini. Kufika usiku tunaanza kuletwa hapa, yani kwenyewe ni kubaya, nakwambia kubaya, sijui hata nikwambia vipi. Yaani hata nyumba yenyewe ya kwetu ile ya kijijini nzuri. Nzuri. Nyumba mbaya kweli kweli, hakuna hata maana. Yaani kilanga cha kuja mjini kom kiminisha. Kabisa nakwambia nacheza tu na panya hapa, tunapishana na panya na nini mwenyewe mende hapa. Ndio hivyo yani hii so nyumba nakwambia kibanda cha mkaa. Yaani kibanda kabisa kibanda. Yaani kusiki ukigeuka hivi ukijiona umelala na panya kawaida. Sasa ndio hivyo nashangaa mpaka saa hizi mbona mwenyewe bado hajarudi. Tulikubaliana afike mapema tu. Na ameondoka asubuhi, lakini mpaka sasa jioni yenyewe imeingia hii bado hajarudi. We, unasema nini? We, yaani mimi anichukua nichanganye na wanawake wa mjini. Wewe mwenyewe si unanijua mimi? Wanawake wenyewe wa mjini kwanza feki, wana makalio feki, sura feki, wana magonjwa kibao, wana kaswende, maana kuna magono, kuna wewe mwenyewe manini mwenyewe maukimwi, wenyewe feki wote wanawake wa mjini wenyewe wa China. Alafu mimi tena nianze kuguna mimi mara kaswende, mara kujikuna makalio kwenye ukurutu, mara nipate ukurutu wa makalio kwa sababu ni ya kwake. Basi mimi namkata makengele yake yenyewe hayo, alafu nayapika na yala mbele ya macho yake aone jinsi gani jinsi nilivyochukia. Na kwambi haki ya Mungu nakuapia tena sikutani na mkala wile makengele yenyewe hayo. Alafu namwambia kaa chini hapo nitizame na kula mwanzo mpaka mwisho. Yaani kwanza mwenyewe naona unanichanganya, umevuruga kabisa akili yangu, mambo ya kwanza kuchanganywa na wanawake wa mjini, wanawake wenyewe hawaeleweki wenyewe hawa. Oh. Naanza kuniletea habari nyingine sasa. Kwanza naanza kusikia mkojo unaniuma. Mavi yamebana sikii kupapata. Hey, wanawake feki wizi. Wakianza kunyangula nyangula kwa waume za watu, haki ya Mungu nakwambia kijeba wangu huyu anakwenda kabisa huyu.
Nini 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 bwana?
Kwa hiyo wewe hutaki kuambiwa, eh?
Unaambia nini?
Kwa hiyo nyinyi bado mnaendelea na mambo yenu ya uganga, si ndio?
Hivi mke wangu na nini? Mbele ya macho yako pale nimewaambia sitaki mambo ya uganga, na wewe mwenyewe ukisikia na kuona, eh? Au mke wangu unapenda tu tunagombana gombana, tuna kitu gani ambacho hujui? Mimi bado sijabadilika. Msimamo wangu ni ule ule kuwa sitaki uganga. Hivyo
Haya, niambie kuhusu visa.
visa imeshindikana.
Benson, unasemaje?
Yeah. Yule jamaa ambaye kwa katika unifanyia visa amenikataa kabisa. Mzimu wa Chikwende ulimtokea na ukamtisha kuwa utamwangamiza yeye na familia yake endapo atanisaidia mimi kupata visa yako. Kwa hiyo mke wangu, labda tutumie njia nyingine, lakini njia ya huyu jamaa ambaye anasaidia watu wengi sana mambo ya visa imeshindikana.
Njia gani? Njia gani Benson? Eh? Sasa tutaishi maisha gani sasa? Eh? Haya maisha gani tunaishi Benson? Kila kitu tunachokifanya mizimu. Mizimu ya Chikwende, mizimu ya Chikwende. Sasa mpaka lini? Hata maisha yetu ya kawaida Benson. Eh? Mimi nimechoka jamani. Benson, mimi nataka kusafiri. Nataka kuondoka hapa. Sitaki kusikia hizi balaa zenu za mizimu, mizimu, mizimu. Mimi nimechoka. Nataka kuondoka. Fanya ufanyavyo, mimi nipate visa niondoke. Sitaki kusikia chochote. Yaani hapa Shubi nilishamwambia kila kitu. Yuko tayari na ameshajiandaa kwa ajili ya safari. Leo hii niende nikamwambia eti mimi sisafiri? Haiwezekani. Haiwezekani Benson.
Yaani kwa hiyo mambo yote tuliopanga na Shubi, tuta enjoy, tutafanya shopping, mimi siwezi Benson, tafadhali sitaki. Naomba unitafutie. Fanya ufanyavyo. Utajua na wewe na mizimu yenu achikwende. Mimi nachotaka ni visa. Benson, please.
Subira! We Subira! Fanya haraka bwana. Subira, fungua geti hilo.
We kinyamkela wewe. Tulia. Haingii mtu hapa. Si umenikimbia wewe? Eh? Eh? Ulijua mimi nitalala kule? Hapa mjengoni naingia. Sasa kama umenitoroka kule uje hapo upate utetezi. Hakuna kinyamkela atakaye kutetea. Bado mimi nina hasira na wewe. Nipishe mjinga mmoja wewe.
Wewe chawa wa Stella, nisikilize nikwambie. Hii nyumba ukanyagi. Yaani upiti. Si unanielewa? Upiti.
Kama mimi siingii hapa na wewe hutoingia. Huingii nakwambia.
Sasa hii nyumba uingii. Na hiki kiwanja nachokwambia ni cha kwetu. Hii nyumba ya kakaangu. Si unanielewa?
Acha.
Humu ndani uingii.
Maandiko yanasema hivi, utaachana na hao ndugu zako wanga wanga, wachawi wachawi, hao mamluki. Utaachana na hao vinyamkela, utaambatana na mkeo, kwa sababu Stella na Benson ni mwili mmoja na mimi ni ndugu yake nani? Malizia basi, ndugu yake Stella.
Chawa Stella. Pisha mama, pisha. Wewe sogea huko.
Shapima afya zangu mimi, ndio maana na maviza yangu yamekaa ndani hapo, mapasipoti. Nachagua tu wapi niingie nitambae.
Humu ndani uingii.
Ah.
Subira, subira. Nakwambia uingii.
Wewe. Vipi kitu gani?
Uingii.
Siingie kitu gani?
Toka nje.
Grace, Grace, Grace niache.
Toka nje, toka nje.
Grace niache. Siingii. Wewe utatoka wewe. Nakushangaa kwa nini umekimbilia ndani?
Hii?
Tungemalizana huko huko kama mwanamke kweli wewe.
Nini tena?
Nye.
Wewe Grace
Nye, kuna nini jamani?
Nini tena?
uniumizi mtu hapa.
Eh bana, hebu acheni basi.
Mama mwache, mama mwache nimuumize.
Nini?
Mwache nimuumize.
Nini?
Hebu acheni bana. Mbona mnatia aibu hivyo nyinyi? Eh?
Nakwambia humu ndani uingii.
Ndio nishaingia sasa.
Hebu basi basi.
Nishaingia, utanifanya nini wewe?
Eh?
Ndio nishaingia sasa.
Mama niache nimuumize, niache.
Ah, kuacha kitu gani wewe?
Basi jamani, eh?
Na wewe umekimbilia hapa ndani.
Nyinyi mnatia aibu bwana.
Tumekimbilia ndani. Nilitaka tumalizane huko huko.
Nakwambia humu ndani mama niache.
Umekuja huku ndani kwa sababu umeona watetezi wako hapo.
Basi, basi, basi.
Kwa sababu umeona watetezi.
Basi jamani, basi.
Nishaingia sasa.
Eh?
Nakwambiaje sikuogopi na uofu pako kwa chupa ya chai.
Jinga nini?
Nitakufumua wewe. Mama niache ningemuumiza mimi, niache. Ningemuumiza.
Hebu sikiliza.
Ina shida nini? Kuna nini?
Niache.
Nikuache vipi sasa wakati hujaniambia kuna nini? Unalia nini sasa?
Niache.
Shida nini? Niambie, una shida gani?
Niache, niache Stella, niache.
We Shubi.
Yashanifika hapa, niache.
Mungu wangu jamani, hebu subiri, kuna nini? Hebu niambie.
Wenzenu wanapigana, wanalipwa hela.
Eh?
Nyinyi mnalipwa nini sasa?
Mama, toka kule kanifurumua, toka kule humu ndani ya ingi nyumba hii ya kakaangu, kiwanja cha kwetu, humu ndani anatoka.
Nyinyi bwana, nyinyi watu wafupi hatutaki tuwe hivyo. Eh? Watu wafupi unajua tunanyooka, tuna mambo, mnaiaibisha hii nyumba.
Kwa hiyo mimi kuna vya niuliona kakaangu mimi ndo naiaibisha hii nyumba? Eh? Umeona maneno hayo mazuri? Mimi naona kakaangu.
Basi bana limeisha, eh?
Mimi naona kakaangu mjomba mimi.
Basi mjomba.
Mimi nakwambia wewe mimi ningemuumiza yule.
Mjomba bwana, mjomba.
Acha, yameisha hayo.
Basi. Mjomba nyamaza.
Basi basi mwanangu.
Mjomba, chunga uchungu.
Basi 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 basi. Hebu tulia, tulia.
Mjomba.
Yaani mama wewe niache tu hapa.
Tulia, tulia. Tulia.
Mjomba basi. Mjomba wewe unakuwa na mashetani ya utoto mjomba. Unaweza akaja hapa kama mtihani.
Mamangu, sitaki maonevu mimi. Nimechoka kuonewa. Nilishamwambia Benson, mimi kwetu tuna mizimu. Usirudishe kwenye hii nyumba kama haina utulivu. Leo nilitamani nitafune nyama ya mtu nimwage ile damu ambayo nilimwaga.
Wewe Shubi, Shubi, hebu niambie bwana, usinichanganye. Hebu acha makelele yako. Niambie nini kimetokea.
Ungesikia mdogo wangu ungepigana wewe.
Shubi, niambie nini kimetokea, achana na kulialia hapa.
Stella, nitakwambia mdogo wangu, lakini nina maumivu mimi. Unakumbuka siku ile mimi nilivyotoa mabegi? Unakumbuka? Nilimwambia Benson, mimi hii nyumba kama haina amani usinirudishe. Akaniambia Nikiingia humo ndani wakianza mikikiki mikiki yao, mimi namwaga damu, na kweli leo nitaka kumwaga damu kule. Ungesikia lingine. Leo Grace ilishambananisha, tulikuwa watu two people. Lengo langu mimi nimalizane naye kule, lakini alivyokuwa mjinga na boya akakimbilia huku ndani. Kisa tu kuna mizimu yake imetawala nyumba nzima inamtetea. Angeniacha mimi ningemaliza huu mchezo, ungesikia moja tu. Mpaka kanikata pombe zangu kichwani ambazo nimegharamikia mimi kwa pesa yangu.
Mungu wangu. Hii nyumba ina nini jamani? Yaani hatuna amani, hatukai kwa utulivu, hatufanyi kitu chochote, hatunywi maji, kila siku makelele. Niambie nini? Kuna nini? Umefanya nini?
Stella, humo ndani upendwi mdogo wangu. Maneno anayoyazungumza huko ungesikia. Wewe leo leo ungefunga mizigo yako ukaondoka. Sijui unanielewa mdogo wangu. Unaing'ang'ania ndoa ambayo ndoa yenyewe ni kitu ambacho kina herufi nne tu. Ndoa ina herufi nne, ina NDOA. Unaing'ang'ania. Hizi herufi ukizitafsiri hizi huwezi kuishi kwenye ndoa kama mimi. Unakuwa bachelor, unakula bata zako tu. Benson alivyokuja kukutongoza alikwambia nakupenda, alitumia ile namba N. Na wewe ukakubali na ujinga wako, ukujua unaenda kuishi maisha gani. Akaja akaingizia neno D. Ile D ilisimama daima, wewe hutakiwi humu ndani, ondoka, wanayozungumza huko nje. Ikaja neno O, ukaambiwa wewe ondoka humu ndani, wewe huzai tasa, bado tu unang'ang'ania. Ikaja namba A, ikaambiwa wewe angalia maisha yako, usiishi kwenye maisha ya Benson na kucheka ujinga. Mdogo wangu, kilichokufanya wewe usiolewe na yule Kanuti nini?
Hebu achana nayo mambo ya Kanuti bwana. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichofanya nyinyi mpigane huko barabarani.
Sasa hayo madogo, wewe ukitimuliwa humu ndani mimi nakaa wapi sasa?
Hivi dada, hivi kwani barabarani, yani mnapigana barabarani kweli serious?
Tumepigana kwa sababu mimi nakutetea wewe. Ushaambiwa wewe tasa.
Nani anasema hayo maneno?
Sikiliza, kuwa mpole. Huzai. Toka umeingia kwenye maisha ya Benson, haelewani na familia yake. Wewe hapo ndo chanzo, mdogo wangu. Kingine, umeambiwa wewe tangia umeolewa hakuna maisha ambayo yanaweza akawa yana maendeleo zaidi ya hiki kijumba ambacho kajengea kwenye kiwanja cha mama yake. Hata uwezo wa kumshawishi mwanaume wako anunue kiwanja ulikuwa hujasema. Umekubali kujenga kwenye himaya ya mama yake na baba yake. Wewe unaonekana mpumbavu mmoja. Kingine, wewe unajifanya wewe kila kitu unajua, msomi, una maisha yako, unakaa ofisini. Haya, humu ndani tangia umeolewa kuna mtoto alilia humu ndani? Lini wewe ulipata kichefuchefu? Wanasema hapo mama yake Idi Amini mama.
Nani anasema hivyo Shubi? Yaani mama ndo ananiambia mimi hivyo?
Mama yako mkwe, unayesema mama mkwe mzaa chema, alafu na hiki Idi Amini dada hiki kinachojifanya kama kindoo kile cha zamani kile cha bati kile. Si unavijuaga vile vindoo vya zamani ambavyo viko hivi, naye anatilia chumvi. Sijui umewapenda nini mganga kienyeji. Kwa hiyo mimi nakutetea, naweka mambo sawa, wewe unakaa huku una relax tu, unajifanya umesoma. Umesoma, si ungeolewa na Kanuti wewe? Kanuti huko Maulaya huko anakula manchi yake huko, wewe unang'ang'ania mganga wa kienyeji huyu. Sasa unafikiri tunguli zina passport? Tunguli hazina visa. Tunguli ni kwenda polini tu kutafuta miti shamba kule. Mpaka sasa hivi Benson akipita polini huko, mpaka miti namwambia hai, kwa sababu ashajua huyu ni ndugu yetu. Usiku anaoteshwa, katafute mvumbasi, katafute mwarobaini, uweke kwenye mizimu. Hayo ndio maisha uliochagua. Usichana wako mtoto umeumbika, badala uende ukale batabatani, unamng'ang'ania Benson mganga wa kienyeji. Mizizi yote anaijua. Na huyo mama yake na huyo dada yake hawana wanachokizungumzia zaidi ya matunguli tu. Miti yote uko polini sasa hivi kipita tu anajua huyu ndugu yetu. Si wanaendaga kuchuma dawa? Acha ubwege wewe. Mimi napigana kwa ajili yako, napambana kwa ajili yangu, maviza yangu yamekaa hapa, passport yangu. Natamani kukwea pipa, kukwea matenki huko niende zangu mbele. Wewe umekalia ujinga tu hapa. Wewe si nikuelimishaje wewe? Nimekuja hapa kupambana, kupigana vita kwa ajili yako, lakini wewe unanichukulia kama vile sijui namna gani vipi. Unanichukulia namna gani vipi mimi? Wewe Stella wewe.
Grace! We Grace!